Fresh.
Habari yako?
Shwari.
Pasina shaka ni washabiki wa Simba kindakindaki, nipo kwenye tawi lenu hapa.
Ndio pa kwenye tawi letu la Vingunguti hapa Kidarajani.
CAF Champions League group stage, magrupu yashapangwa, umeliona grupu lako?
Kwanza shukrani, kwanza karibu sana. Hapa ni Vingunguti Kidarajani kwenye tawi la Simba Sport Club ambalo linajulikana Super Simba. Mimi ni shabiki bora nambari moja kutoka Tanzania. Na kwetu mashabiki wa Simba tumejisikia furaha. Na hii ndiyo kanuni yetu, kwa sababu kuna watu wametumia zaidi ya miaka 25 kuona timu yao inatinga makundi, lakini sisi tumekuwa tunatumia miezi 6 tu kwenda makundi, mwezi mmoja tunakwenda robo finali. Ila shida yetu kubwa na shauku yetu kubwa mashabiki wa Simba sisi ni kufika nusu finali, na msimu huu ndio lengo letu. Lakini kikubwa, furaha kubwa kwa mashabiki wa Simba ni kuona tunakutana wale wabaya wetu. Wydad akaja hapa kafa moja, tukaenda nyumbani kwao akatoa kwa mbinde, ngumi, vita, mishale, bunduki mpaka manati, tukatoka naye kwa njia ya mikwaju ya penalti. Kwa hiyo Wydad jana nimepata taarifa usiku, akasema da, nakutana na Simba tena, kwangu mimi ni shida. Yaani tena shida ambayo haijawahi kutoka kwa Wydad. Kuna ASEC Mimosas, nazo nakumbuka kicho msibu hapa kwa Mkapa, tena akarudi. Tena ubaya sinaanza nyumbani kwao afu anakuja huku. Kama unavyojua mashabiki wa Simba wanaga mbambamba kwenye majambo yao kama haya, mapema tu saa 6 kwa Mkapa kumejaa, watu wanaongojea burudani. Na squad ya Simba ya msimu huu bro, asikwambie. Mimi jana kuna mtu nimwambia Simba hii isipochukua ubingwa basi mimi naacha kuishabikia Simba na kwenda uwanjani, kwa sababu ni squad bora kabisa, wachezaji wenye high quality za juu kabisa, wanakupa kile kitu kinachopenda. Watu walisema Simba inacheza vibaya, sio inakuwa lakini timu inayocheza vibaya hiyo hiyo ndiyo haijapoteza mchezo hata mmoja. Lakini wenzetu wale wale wa utopoloni matopeni pale, hao wameenda kuwa kagongwa 2-1 kama msimu ule. Wakaanza kulalamika, oh sijui kocha mbovu. Kocha mwenyewe akaanza kulalamikia viwanja, kama ataka viwanja vizuri atoke navyo nyumbani kwao, kama ataka waamuzi wazuri atoke nao nyumbani kwao ndio aje huku. Sisi tunabeba ubingwa, tumeanza na ngao, tunakwenda NBC League, alafu ndo tunakwenda sasa klabu bingwa. Na klabu bingwa malengo yetu si ni kufika nusu finali, lakini sio nusu finali, tunaitaka ile kombe.
Group B una Wydad Casablanca kama giant wa kundi, yuko Simba Sports Club, yupo ASEC Mimosas, yuko Jwaneng Galaxy. Na hao wote mshawahi kuwafunga, washawahi kuwafunga. Nini mtazamo wako kwenye group B ile ambalo Wydad ndo anaonekana kama giant, lakini Jwaneng Galaxy huyu huyu aliwatoa kwa Mkapa baada ya goli mbili mlizomfunga kule kwao Botswana. Sasa Jwaneng Galaxy mnakutana naye, lakini Jwaneng huyo huyo alishawahi kuwatoa hapa hapa kwa Mkapa kwa ushindi wa bao 3, kama mnamkumbuka Luther Twender na wengine wengi.
Yule cha kwanza alichobahatika yeye kutufunga hapa mbili mechi tulikuwa tuna uhakika tumeshamaliza kule kwao. Hapa tulikuja tulikuwa kama tuna relax. Yale yaliyotokea hapa tu ni uzembe wa viongozi na wachezaji waliofanya. Lakini safari hii akija aweze akatoka. Kama kawaida yetu kwa Mkapa atoki mtu. Mechi zote tatu za hapa ugenini nyumbani tunashinda. Kule ugenini tunaenda kuilia sare tu mechi moja. Tukipata sare tu mechi moja pointi 10 kwenye makundi, ukipata pointi 10 wewe kwenye makundi umepita. Ndio kwenye mashindano yale. Sasa wewe sio tunatafuta pointi 10 zote tatu za hapa nyumbani anakufa anaenda kutafuta sare mechi moja. Kingine sio kwenye kikosi chetu cha Simba kipo vizuri, ila tatizo ni moja tu. Simba pale hatuna namba 6 pasei mkabaji. Yaani wote wachezaji
Wewe kipa mnaye, makipa mnao, masentafu mnao, viungo wa juu mnao, mafuadi mnao, mawinga mnao, kasoro namba 6.
kipa wapo, wote wapo. Hatuna namba 6 ule mkabaji. Yaani namba 6 pale mipira ikitoka huko timu pinzani inafika mpaka katika sita yetu. Kama unakuta forward kwa makini wakati wote wanashinda. Unaona pale namba 6 za wenzetu zikija moja kwa moja mipira inaishia kwa Fondo au kwa Inonga. Kwa hiyo pale namba 6 inakuwa mipira inaruzu. Hilo ndo tatizo pale la Simba, lakini ukianzia namba 10, 8, 7 wote Simba hapo vizuri, fullback wapo vizuri, ila tatizo pale namba 6 Simba hakuna.
Sasa ni nani kwenye grupu B atawachangia pointi? Mtapiga nyumbani, mtapiga ugenini. Jwaneng Galaxy, ASEC Mimosas na huyu mbabe wenu ambaye aliwatoa robo finali msimu uliopita kwenye CAF Champions League kwa maana ya Wydad Casablanca.
Yaani mimi unaponitajia lile kundi B la Simba lile, yani mimi nahisi kutabasamu na yani natamani niagize juisi Kariakoo alafu mimi nikainywe hapa. Sikiliza nikwambie, Sisi tunachukua pointi zote 12.
Kweli?
Kwa pointi 12 na kuhakikishia aliye kundi ni dogo. Kwa nini? Kumbuka Simba ya Gomez iliongoza kundi akiwemo Ajian, tena wakati huo yeye ni bingwa mtetezi. Sisi tumeongoza kundi tukiwa na pointi 12 kama nakumbuka. Kwa hiyo kundi hili sisi tunaongoza kundi pia. Kwa sababu Wydad asumbui kwetu sisi. Sijui ASEC Mimosas asumbui. Jana nani Galaxy asumbui kwetu sisi. Ila ile mechi Galaxy atutoa ulikuwa ni mpira, ni mchezo wa makosa. Kwa hiyo walitumia makosa mabeki zetu, na ndio maana uliona kipindi kile Pascal Wawa uwezo wake ulikuwa umeshuka akaondoka. Lakini angalia ukuta ule, ukuta wa baina unaotenganisha Mexico na Marekani, ndio center back ile. Muangalie Shemaloni mwenyewe, Shomari Kapombe, Zimbwe Junior, afu unakuja hapo pembeni Nonga ni mtu mwenyewe, mtu mbadi ashapona. Afu pale katikati kidogo, katikati namba 6 yetu ina sita kwa kweli ni shida, sio siri. Haikabi tunavyotakiwa. Unamuona Mzamiru anakuwa anapanda sana kwenda kushambulia. Kwa hiyo kama striker ambao kama wanakuwa wako makini kama mwenzangu alivyosema, unaweza kukuta mnaruhusu magoli ambayo ya maajabu, kama magoli ambayo tuliyaruhusu na nini nani Power Dynamos tumeruhusu goli ya kizembe. Makosa yote yametokea kwa center back zetu na namba 6 namba 8. Kwa hiyo inabidi tumpate sisi namba 6 alisia. Alisia yeye mkabaji yule back to back, yani box to box, kama unavyomuona Kanuti anafika Putin yule ndio 6 6 naitaka.
Lakini wanasema Putin sasa hivi katoboka, kama afanyi kama vile alivyokuwa anafanya nyakati zote.
Kanuti bado yuko bora, sema ametumika kwa muda mrefu na mchezaji unajua ni mchezo ambao unatumia spidi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna wakati anakuwa anafanyaje, anachoka. Ni mchezaji bora kabisa ambaye hajawahi kutokea kwenye ligi ya Tanzania ndani ya klabu ya Simba. Yaani umekuwa ni mwendelezo wa kupatikana wachezaji kama Kanuti. Kwa hiyo sisi tuna imani viongozi wetu wanasikia, dirisha dogo la usajili unapokuja watatafutia mtu kama huyo, mambo itakuwa mapema. Twende kwenye makundi blaza.
Ukiambiwa upange nafasi kwenye makundi, nani atakuwa mbabe wa kundi na nani ambaye atakuwa chini ya mwisho?
Mbabe wa kundi atakuwa Simba.
Simba hajachukua CAF Champions League bwana Blue, hajawahi kufika hata nusu finali. Wydad amefika, kwa nini unamweka Simba wa kwanza?
Huo si mchezo kwa sasa hivi, ina maana yeye bado naye mwenyewe hajafika. Huu ni mchezo wa sasa hivi. Kwa hiyo kwa sasa hivi ukiniambia mbabe kwenye timu hii, yani kwenye likundi, sawa utamweka huyo Wydad, lakini naye Simba akiwepo ni mbabe. Wa mwisho atakayefuatia ni Galaxy. Yeye ndo atakuwa kwenye namba, atakuwa wa mwisho.
ASEC amewahi kuwafunga lakini
ASEC katufunga na hapa, lakini yeye kafa. Katufunga lakini sisi ndo tumepita na katufungia kwake, ila hapa yeye kafa.
Urejeo wa Aishi Manula kwenye kikosi baada ya kutoka majeraha kwenye CAF Champions League kwenye hii group stage, anachangia nini kwenye urejeo wake?
Aishi Manula wanu Tanzania moja ni goalkeeper ambaye hajawahi kutokea Tanzania au ni mwendelezo wa goalkeeper bora kabisa kutoka nchi ya Tanzania. Aishi Manula kuna kitu atachangia na ndio maana mpaka sasa hivi anafanya mazoezi mepesi mepesi. Lakini kama ukitambua Simba ina magolikipa bora kabisa. Tuna Aishi Manula ambaye ni mzao wa Tanzania kutoka Morogoro moja, lakini tuna Ayubu kutoka Morocco, golikipa bora kabisa. Lakini tuna Ali Salim mtoto wa Kipemba ambaye pia ni mtoto wa Kitanzania. Simba ina magolikipa bora kabisa. Kila golikipa unayempanga kwa siku hiyo kufuatana matakwa ya mwalimu anakupa kitu ambacho unachokitaka. Watoto wako vizuri na uzuri nilichofurahia mimi wachezaji wa Simba, mashabiki, viongozi, unaona mji umetaradadi, kila sehemu anaongeleka Simba. Simba wanaposikia ishu ya kuhusu mashindano ya klabu bingwa, wao ni kama yani kuchukua chips kwa nini ile kwa
Lakini hamjawahi kufika nusu finali, robo mnatoka, robo mnatoka.
Na hicho ndicho kilio chetu. Tumejiandaa vyema, tumefanya usajili bora kabisa wa kutufikisha nusu fainali. Kila unapomuuliza shabiki wa Simba tunataka nusu fainali, kwa sababu robo fainali imekuwa ni kama kutoka Vingunguti kwenda kama Kariakoo. Simba kwenda makundi, robo fainali limekuwa ni jambo ambalo limezoeleka kwa mashabiki, lakini tunachokitaka sisi ni kufika nusu fainali, ndio lengo letu kubwa. Na sisi tumesema matawi, mashabiki wasiokuwa na matawi tuungane, Simba nguvu moja. Ni jinsi gani tutaisaidia timu yetu kwenda kufika nusu fainali, sio kingine. Tukiona sisi tumefika nusu fainali, ndio ujio wa kombe la barani Afrika kuleta Tanzania. Na sisi ndio tutakuwa klabu ya kwanza kuleta hiyo kombe la barani Afrika kuja Tanzania. Na CAF wenyewe wanajua Simba ndio timu pekee inayotegemewa kuleta kombe hili. Hakuna timu nyingine ambayo itaweza kuleta kombe hilo bia.
Kama sio Simba.
Mwananchi shirikisho kafika fainali, ameshinda Algeria.
Mwananchi akafika quarter final shirikisho, lakini papatu papatu blaza. Timu alizokuta nazo hakuna timu ambayo ilikuwa siku moja. Unakumbuka Mazembe atufunga sisi 5. Au sio bana? Ilikuwa ni Mazembe bora.
4-1 ile kule Kongo.
Kule Kongo 4-1.
Goli la Simba alifunga Emmanuel Okwi dakika za mapema sana.
Sana. Lakini ilikuwa ni Mazembe bora kabisa. Mazembe kipindi hicho imetoka kutoa ubingwa mfululizo mara 2 barani Afrika. Mazembe hiyo imetoka kucheza vilabu bingwa duniani, ndio klabu pekee Afrika Mashariki iliyotoka. Kwa hiyo utopolo kuifunga hiyo sio kama walikuwa na kikosi bora. Mimi mtakuja kuniambia na mtanifuata mpaka hapa. Yanga atoboi. Yanga akitoboa mimi kwenda kwa robo finali yule. Mimi wanivishe jezi ya Yanga. Na nitakaa nayo siku nzima. Yanga bali ndio mwisho. Na ukitaka kujua hivyo, jana Ally Kamwe amesema ndio tunakwenda kutest kikosi chetu. Wanakwenda kutesti. Hii ndio Yanga mbovu blaza. Yaani ukisikia Yanga zote, hii ndio Yanga mbovu.
Yanga inayoshinda 5-5 5-5, watu wanakufa 5 Chamazi, watu wanakufa 5.
Yes, hapo ndo nilikuwa napataka. Sio ulijuaje? Sikiliza kwanza, sisi Tanzania tuna wachambuzi wa mpira vizuri. Yanga wanadili na media sawa, unajua. Unamfunga KMC goli 5 wakati KMC huyu amecheza playoff blaza na ikaondoa wachezaji 14 kwenye kikosi.
Polisi Tanzania naye kafa 5.
Tunakwenda hapo hapo. Unapoongelea Polisi Tanzania umefunga 5, umefunga timu ya aina gani? Imepanda ndio ikapanda ligi. Ijawa vizuri. Angalia sasa.
Anamtoa El Merreikh, anatinga makundi.
Anamtoa Emeleki, sasa akafikiria ni Zalani.
El Merreikh ya Sudan.
Emeleki sio Zalani. Uuliza kwanza Emeleki ni timu ya aina gani barani Afrika?
Ndio huyo huyo mkubwa wa Afrika katolewa na Mwananchi.
Na hawezi kutolewa na Mwananchi. Na mimi nakwambia, na siku ya Mwananchi umechea anacheza, mimi nipo kwa Mkapa na mimi utanikuta pale nimesubiri, utanioji pale pale. Yanga mimi nakwambia, yani inaenda kurudi aibu ile ya 98. Inaenda kurudi aibu ya 9 atoboi. Hata mashabiki wake mtaani wote wamenywea, wameloa, tena wameloana kweli, wameloana. Hao Yanga ndio wapi? Inarudia aibu ya mwaka 1995, miaka 25 iliyopita. Yanga anatolewa na Sekismosi, anaenda kutolewa na yeyote kwenye kundi lake. Hata jana rais wao umemsikia jana wakati anajua akiwa saluni, akasema da, kundi letu sisi ni zito kwa sababu tuko chini, lakini tutapambana. Kwa mantikio kauli yao wenyewe wana hofu kama hawawezi kwenda, kwa sababu wanaenda kukutana na timu ambazo ni bora, na kikosi cha Yanga ukiangalia ni dhaifu. Kwa sababu hata Namungo walipocheza Namungo wametoka kuwafunga 5-5 hawa. Namungo ni mfumo tu. Wao hawakutakiwa Namungo kudefense. Namungo ilikuwa inabidi wapishane, Yanga washambulie na wao washambulie. Kama umeona juzi akaingiza mikwaju yake yote, yani wachezaji tegemezi wote akawaingiza. Lakini Yefu sasa unashambulia tunashambulia, akagongwa 2-1, umesikia maneno mtaani kama yote. Maana kikosi chao hawakiamini. Hata Ally Kamwe jana akasema ni wakati wa kwenda kutesti kikosi chake. Maana una testi hivi, hii kitu mimi nilichokifanyia tafiti ni kweli, ngoja ni testi kitafanya kazi kweli, kitafanya ndio utopolo. Yanga mimi nakwambia Waziri Blaza, mimi niko pale njia panda ya Ulaya ya poti na kunywa soda kwa mlija. Haendi popote, anabaki hapa. Sisi wanaume wenyewe majanti tunasonga mbele. Tunaleta kombe hapa, watu wanapiga kigelegele. Mnyama hivi, mnyama mwingi. Unanyanyua kwapa, mimi siku hiyo naenda kuweka bendera ya Simba Sport hapo. Daraja la Mfugale juu na lingine siku nzima mimi nitashinda pale. Nimefunga bendera yangu ya Tanzania, nimefunga bendera yangu ya mnyama mwingi, mimi niko pale pale. Yanga haendi popote blaza, mimi nakwambia.
Wydad sasa aliwafunga, aliwatoa robo finali msimu uliopita chupu chupu kwa penalti pale Mohamed wa tano, uwanja unaosadikika kuwa ni uwanja mgumu zaidi kuwahi kwenda kushinda pale, lakini mnyama alifanya mashabiki wa Wydad na Morocco nzima kukaa kimya. Mechi za makundi kwenye group B ni kama mechi za kisasi, na mtamweza Wydad kumuendelea kumnyamazisha na kulipa kisasi chenu wana Simba.
Ule kwanza ni uzembe wa beki wetu aliofanya. Beki yule sasa hivi yupo Mkenya, yule sasa hivi yupo wapi huko nani Singida, na Ali Salim.
Singida Fountain Gate.
Kukosa wale wawili kufanya uzembe, wale walikopo wanalia zidi ya pale. Kukosa wale watu wawili kufanya uzembe ule walikopo wanalia zidi ya pale. Na sasa hivi hichi ni kisasi bin kisasi. Yaani hapa kwa Mkapa akija atakufa, na kule kwao tukienda tunakufa. Kule kwao wamejitahidi, wamezuia sare.
Kweli ya Jabulani, wakina Jabulani wafe.
Wakina Hassan Zola Kiaku wafe.
Kipindi walivyokuja hapa kina Jablani hawajakuwepo. Na hapa kipindi hapa anakuja tunawafunga moja.
Kwanza wanasema kafu unatambia nyumbani, kila mtu anatamba kwake. Na anayecheka mwisho ndo anayecheka zaidi.
Sawa, lakini muda wanakuja hapa da ni uzembe pia. Chama alikuwa anafanya dakika za mwisho na Sako. Sako alimchukua mtu akaenda chini anaomba penati, lakini alikopa na uwezo wa kunyanyuka akaweka kamba. Dakika za mwisho pia tunapigiwa sie kona. Chama akaupata ule mpira akaenda na anaacha kutia goli, anataka tena zungusha watu akaja akachukua mpira. Lakini hapa hapa alikopo anatoka wale kama alivyokufa Yanga hapa goli mbili na wale Waarabu, na sasa tuko hapa tunatia chuma mbili bila utatu bila kule kwao, kama vile akipata moja ulikuwa mpira umeisha. Lakini hao idadi hapa atakufa kule kwake, kajitahidi kapata sare.
Mashabiki wa Lunyas wanaunguruma kuhusu CAF Champions League Group Stage. Neno la mwisho kwenye klabu yenu kuendana na michuano ambayo iko mbele yenu, haswa huu tunaozungumzia sasa kwa maana CAF Champions League Group Stage. Neno la mwisho tafadhali.
Kwanza mimi nashukuru tuna kocha bora Robertinho, Brazil moja.
Robertinho.
Mechi 17 hajafungwa.
Mechi 17 hajafungwa. Nashangaa sana mashabiki ambao hawajitambui, hawajielewi, hawaelewi mifumo ya mpira.
Ndio mnasema mnafungwa, alafu mnashinda pointi 3, mnapita group stage, alafu furaha hamna. Sio nyie.
Mashindano ya klabu bingwa hakuna kucheza vizuri kuwafurahisha mashabiki. Mashindano ya klabu bingwa kinachotakiwa cheza kwa njia yoyote upate matokeo. Sisi kinachotufurahisha wana Simba wenyewe, yani sisi mashabiki bora, mashabiki bora wanaoijua Simba yao vizuri. Hatuna shaka na timu yetu, hatuna shaka na uongozi wetu. Kwanza tuna kocha bora, hajawahi kufungwa mechi yote hapa katika ligi ya NBC Tanzania. Wachezaji wetu ni bora kabisa kama nilivyokuambia. Wachezaji wenye viwango vya juu kabisa na wanajua umuhimu wa hayo mashindano, wanajua kwamba malengo ni yapi wanayohitaji wao ili wao waonekane mbeleni, lazima wacheze mashindano. Mimi ninachotaka nikwambie tu mwandishi, furahia mazuri kutoka Msimbazi. Sisi malengo yetu ni kufika pale nusu finali tunapotaka tufike, na nakuhakikishia kwa wachezaji mimi na wanaona Simba wale, yani haiwezekani wewe una Baleke mbele, una Rafael Boko fantastic captain, alafu una Moses Phiri jenerali, alafu una Chama anasimama 10, una Onana, una Ruizi Jose Machinga wa Mchumbiji. Blaza utake nini tena? Agiza sharubati mtoto wa Msimbazi, kunywa kwa soda kabaridi kabisa, isikilize Msimbazi na nguruma. Sisi mashabiki hakika wa Simba hatuna shaka na timu yetu. Furaha tele zimetujaa kwa sababu tunaishabikia Simba na ndiyo klabu bora. Watu wanatumia nguvu sana kushusha Simba pale ulipo na kutengeneza jina lao wao wanavyotaka wao, lakini kama wataweza, Simba ndiyo timu bora kabisa barani Afrika na Tanzania. Na kama sio Simba, hata uwanja wa Benjamin Mkapa sheo usingejengwa. Hata kama sio Simba, uwanja wa Benjamin Mkapa sheo usingefanyia marekebisho, lakini kwa sababu ya umuhimu wa Simba uwanja unafanywa marekebisho na ndiye anakuja kufungua uwanja wao tarehe 10. Mimi niwaambie tu mashabiki wa Simba, wanachama wa Simba, viongozi wa Simba, tuwahimize na tuhimizane sisi kwa sababu ni Simba nguvu moja. Tarehe 20 tuujaze kama tulivyojaza Simba Day. Twende tumuone mnyama ananguruma, alihali mimi nakuhakikishia anakufa goli 3. Na kama
Ali huyu Mwarabu huyu aliyecheza na Madrid.
Mwarabu huyu Narudia kwambia, alahali huyu kama hajafa goli 3, njoo na kiwembe ninyoe ndevu zangu mimi. Kama hajafa na goli 3 hapa Al Ahly tarehe 20, njoo na kiwembe uninyoe ndevu zangu mimi Alabibi mimi. Mimi narudia, asipokufa goli 3 Al Ahly kwa kikosi kile cha Simba na kocha yule bora, njoo na kiwembe, mimi nitakaa hapa hapa kwenye tawi langu mimi, na mimi ndio mwenyekiti wa tawi, ninyoe ndevu zangu mimi.
Unamsikia Alhabibi?
King Alhabibi hajawahi kutuongopea na hajawahi kuongopa. Misemo yake ndio hivyo hivyo.
Mwarabu anakufa 3 kweli?
Kwa nini asife? Huyo Mwarabu akija hapa miaka yote akikutana na Simba lazima afe. Yaani akiambiwa bwana unaenda kucheza na Simba, anafikiria mimi nitatokaje kwa Simba au nitapunguza vipi idadi ya magoli ya kufungwa kwa Simba. Yaani yeye afikiri kutoa sare, nifanye mpango wa kupunguza idadi ya kufungwa magoli na ile Simba. Lazima kufa, kifo kipo pale pale.
Nikukumbushe kitu kimoja.
Simba ndiyo klabu pekee iliyoenda kunyamazisha mji wa Moroko. Waarabu wakashika matama she, wakulia wakalia, tasubiri mkononi na bara kabisa, na nchi ya Spain inashuhudia ile pia ilivyopigwa pale, na ndivyo hivyo hivyo inakwenda Simba kufanya maajabu. Na wanasoka wa Moroko hawataji kusikia neno Simba Sport Club kutoka Tanzania, wakisikia popote wanalia. Na wana Simba kabisa wa Egypt, Misri, wakisikia neno Simba Blaza wanalia popote pale. Ndiyo klabu pekee iliyokwenda Uarabuni ikafanya maajabu, na Simba sio mwendelezo wake huo kama ikakomea hapo. Simba ishamtoa Emelec nyumbani kwao kwa goli lake Emmanuel Okwi. Unasahau mdogo wangu au uko shule wewe? Sisi ndio Simba tunakwambia sasa. Simba ndiyo timu pekee inafungwa goli 4 hapa kipindi hiko Uhuru pale. Au sio bana? Simba inapanda treni inakwenda Zambia inamgonga mtu goli 5. Mtangazaji kipindi kile alikuwa ni mzee mmoja yuko TBC, yani yale mahabati uzalendo wa timu yake ya Tanzania alishindwa hata kuongea kwenye media kipindi hiko Radio Tanzania inaitwa Latio. Kwa hiyo Simba haya maajabu imekuwa inayafanya. Fikiria ni timu gani iliyoenda Morocco, Mohamed Watana akatoka. Lakini mji mzima wa Morocco ilibidi mpaka traffic light zile zikae nyekundu kwa sababu kichotokea kuamini. Wakati huo Wydad yeye ni bingwa mtetezi shehe, lakini Simba ndakaa Afrika robo finali ya tatu. Lakini akaja kumsimamisha, ukianzia mtoto, baba, mama, wote timu kutoka wapi? Watu wanaulizana. Wewe unaambia ni Mwarabu gani akaja kwa Mkapa akafa? Raja Casablanca akaja akatufunga goli.
Umejikumbusha.
Nakupa sababu na kwa nini akatufunga. Sisi ndio tumetoa kwenye sisi, namkumbuka vizuri blaza.
Namkumbuka Mzakaba.
Pira una furaha na majonzi. Raja Casablanca akatufunga kwa sababu mimi napenda kuweka wazi, na kuna baadhi ya mashabiki ya Simba huwa wananichukia, lakini kunichukia kwao hakusaidii. Mimi najaribu kuisaidia klabu yangu ili tufikie pale tunapotaka sisi. Sisi Raja Casablanca anatufunga pale kwa Mkapa, hatukuwa na uelewano. Viongozi hawakuwa na maelewano shehe, kama nakumbuka ndio tumetoka kwenye uchaguzi mkuu. Lakini tuliposhirikiana tukaenda wote viongozi wapi Uganda, mtu akafungwa nyumbani kwao goli lake la Enonga Baka Vipers akafunga moja goli lake la mtu akaweka, alafu akaja hapa mtu nyumbani akafa 7.
Inonga Vipers. Mkaja mkamtia Oloya saba.
Tukaingia kwenye orodha vilabu vingapi? Tuingia kwenye orodha vilabu vingapi barani Afrika mtu kufungwa goli 7-7. Hapo ndipo kafu nakwambia huyu Simba si mtu mwingine. Kwa hiyo sisi tuna imani na klabu yetu, tuna imani na wachezaji. Blaza, asikwambie kuna watu wanamsajili Chama kila msimu, lakini siku ya siku Chama anachezea Simba. Kuna watu wameongea mengi, huyu ashaza, lakini siku ya siku Chama ndio bro, ile namba achana nayo. Yaani kuna maneno wanasema radhi ziwe. Asa niambie kama Simba ile tunasuasua. Simba ile sisi tunasuasua. Amemsimamisha Wydad nyumbani kwao. Je, Simba hii ambayo iko on fire inakuwaje? Leo mimi nakuuliza wewe, Simba hii ambayo iko hivyo on fire inakuwaje? Wewe hakuna shabiki wa Simba aliyekonda. Kwa sababu sisi tuna furaha, ila tunachotaka mimi niwaambie mashabiki wa Simba wawe na tahadhari na mashabiki wanaovaa jezi ya Simba kuiongelea vibaya Simba, au sio mashabiki wa Simba shehe, na wanatumwa kwa mipango yao. Na ndio maana nimekuimbia kishairi, kuna watu wanatumia nguvu zao kuishusha Simba ili wao wawe ya Simba, lakini kama hataweza ya Simba ni mengi na ashafanya mengi katika nchi. Hata waziri mkuu juzi akakwambia Simba amechangia baadhi ya vitu kwenye ujenzi wa uwanja, hususan vitu vya ofisini, vyumba vya kubadilishia nguo, Taa kachangia.
Ta.
Bora umeongea unanikumbusha sababu na familia shenda bado mimi sija na pesa, tafuta pesa. Simba ndiye klabu pekee ambayo labda kuna mashabiki wengi wajui kwa nini uwanja wa Mkapa ulijengwa. Siku nilifanya kipindi na Mwamba pale. Uwanja wa Benjamin William Mkapa ulijengwa kwa sababu Simba anatoka kumtoa Emelec, anashuka Benjamini, anashuka Nyerere Airport pale, na hayati marehemu William Mkapa yeye alikuwa anatoka ziarani barani Ulaya, ilikuwa ni Ufaransa vile Ujerumani, anashuka pale anamuuliza msemaji wa serikali wakati huu, hivi umati huu umenifuata mimi? Akasema la hasha, umati huu hujakufuata wewe shehe. Umati huu umekuja kuipokea timu yao pendwa Simba, imemtoa Zamalek, timu moja ngumu.
Marehemu akauliza mtoa vipi? Asema kwenye mchezo wa mpira katika hatua mtoano ya makundi. Hiyo Simba iko wapi? Kaambia iko Msimbazi, ambao nembo yao ya jezi ni nyekundu na nyeupe, na sasa na pesa yetu dola moja ya Tanzania, yani klabu inajezea sawa sawa na pesa ambayo si ni dola moja. Asema maana yake kuna mashabiki wanapenda mpira. Yule mwamba akasema ya mashabiki wa Tanzania wanapenda mpira. Sasa mimi nitajengeni uwanja. Ndicho chanzo cha kujenga uwanja Benjamin Mkapa. Watoto wadogo ambao wamekuwa shabiki ya mpira wakati wali kama hawajui vitu hivyo. Sisi majantu wa mpira ndio tunajua. Benjamin yeye kajenga kwa sababu ya Simba. Na watu wakafa pale, kama unakumbuka nguzo ya umeme inadondoka pale kwa sababu ya Simba, wanauana pale Temeke, unakumbuka? Uko shule wewe. Sasa watu wako form 2, watu wako form 2, watu wako form 2 na leo hii ni rais wa klabu hajaiona timu yake inatimba makundi.
Nakumbuka.
Lakini mimi nakupa hesabu, Simba inatumia miezi 6 kwenda makundi na inatumia mwezi mmoja Simba kwenda robo finali. Kilio chetu sisi ni kufika nusu finali. Robo imekuwa si kwetu sisi kutoka Kimara kwenda Kariakoo, hatutaki tena. Sio historia kwa Simba, tumevunja rekodi na ndio maana Simba klabu bora barani Afrika iko namba 7. Wenzetu wamecheza quarter final, ni klabu ya 18 barani Afrika. Wapi na wapi? Kwa nini wao wasikubali kuja kwetu sisi? Na sisi na wao tunapishana mwaka mmoja, lakini sisi tumekuwa ni bora. Kwa hiyo ni mkubwa bwege. Yaani wewe unakuwa ni mkubwa alafu wewe mdogo wako akaja akuzidi kimaendeleo. Unajifikiriaje? Lazima roho humu. Yaani roho inaumia ndani kwa ndani, lakini kusema wasemi. Kwa hiyo mimi napenda niwaambie wachezaji wa Simba wasijisikie kinyonge na wale watu wanaowasema vibaya, wajisikie wana furaha. Sisi tunaojua umuhimu wa wachezaji wetu wa Simba, tuko nao bega kwa bega. Tunachowaomba kuanzia tarehe 20 waipambanie nembo ya Simba, waipambanie nembo ya Simba, na sisi tutaitika ambavyo haijawahi kutokea. Yaani tutaitika ambavyo haijawahi kutokea. Vingunguti shehe, labda nitoe wazifa wangu kidogo. Mimi ni mwenyekiti wa umoja wa matawi ya Simba kata ya Vingunguti, ambayo yanaundwa, umoja huo unaundwa, mojawapo ni tawi ambao ni Super Simba, Super Simba Sport Club inapatikana Vingunguti Kidarajani. Kuna tawi linaitwa Wekundu wa Vingunguti, lipo kwa Simba Vingunguti. Kuna tawi linaitwa Mikoroshini, Wekundu wa Mikoroshini wako Vingunguti. Kuna tawi linaitwa Wekundu wa Vingunguti Kichangachui. Kuna tawi sasa, hii tawi hili nalo linazinduliwa wiki hii, limetimiza vigezo vyote, linazinduliwa tarehe 15. Tunakaribisha mwandishi wa habari tarehe 15, nipigie simu hapo, unyama mwingi. Yaani Simba yote ya Tanzania itakuwa pale. Simba yote hapo wanaita nini? Machinjio kuu ya Tanzania. Machinjio kuu ya Tanzania, hilo tawi ndipo lilipo, linafunguliwa tarehe 15. Mambo ya nini asubuhi inaanza kuanzia asubuhi mwisho mpaka saa 12. Tunakaribisheni waandishi wa habari. Kwa hiyo sisi tunaomba wachezaji wa Simba, viongozi wa Simba, sisi tuko nao tarehe 20. Tarehe 20 uwanja unajaa kabla ya saa 6 uwanja ushajaa.
Kweli.
Nataka hiyo mechi. Bro, mimi nakwambia
Hapa unaingiza watu 60,000.
Kwana sisi juzi tu tumetoka kufanya tamasha la Simba Day, wameingiza watu wangapi? Si watu wengine, sisi waliomba walibaki nje, na tunaomba wamui, serikali kama inatusikia na viongozi wanatusikia, watupe uwanja wa Uhuru tufunge TV ili watu wengine wahamie kwenye uwanja wa Uhuru Stadium pale, kwa sababu uwanja tarehe 20 unakwenda kujaa ambaye haijawahi kutokea. Kama ni mara hiyo ni mara zaidi, 60,000 na kwenda kuwa 10,000. Kwa hiyo 4,000 inabidi wengine wahamie Uhuru Stadium pale. Simba inafanya balaa ambalo haijawahi kuonekana, na msimu huu ndio Simba tunataka tubebe vikombe vyote tunavyovijua wewe Tanzania, kama msimu ule wa nyuma.
Nasikia kelele wanalia huko, kuna nini? Mnyama anafanya yake. Mpaka wakati mwingine, usisahau kusubscribe Didas TV kwa habari zaidi.